Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ambaye tutaendelea kusoma neno la Mungu, na bila kuchelewa ningeomba tufungue vitabu vyetu tusome neno la Mungu ambalo tutaweza kusaidiana siku ya leo. Linapatikana katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22, Mathayo 22 na mstari wake wa 34 hadi 40. Mathayo 22 30, wala Kiswahili kingine 34 hadi 40. Neno la Mungu taongelea juu ya kulinda moyo wako. Linda moyo wako. Neno la Mungu linasema hivi: na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye uliweza kuziumba mbingu na nchi na ukatuweka wanadamu kusimamia dunia. Iwapo kiburi kiliweza kupanda kwa ajili yetu na tukajaribu hata kuchukua uamuzi mwingi ambao hatukupewa na tukafanya yale ambaye si mapenzi yako, basi tunaomba kwa muda huu uweze kutusamehe makosa na dhambi ambazo mababu zetu waliweza kutenda. Na kwa wakati huu ni wakati ambapo tutaendelea kusoma neno lako. Tuna imani ya kwamba Mungu utaendelea kufungua mioyo yetu, utafungua kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na yule ambaye anaendelea kutufuata hata kwa njia ya runinga aweze kufunguliwa pia. Mungu, tunaomba hivyo ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, na kushukuru mfalme wa amani. Amena. Linda moyo wako. Hapa tumesikia ya kwamba eti Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo walifanya shauri pamoja. Mafarisayo ni wanani na Masadukayo ni wanani? Masadukayo ni watu ambao walikuwa wa Kiyahudi, ambao walikuwa wanaamini Torati ya Musa. Yaani vile vitabu tano vya Musa ndio Masadukayo kabisa walikuwa wanaviamini sana. Hakuna neno lingine.
Wao mafundisho yao yalikuwa yanaelekea ni Torati ya Musa. Hakuna hungeweza kuwaambia mambo mengine. Walikuwa wanajua vitabu vitano vya Musa tu. Usiwaambie mambo mengine. Na hapo ndipo sheria zao zilikuwepo. Tofauti na hawa wengine Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa kweli ni wanachama ambao walikuwa wanafuatilia kanuni, walikuwa wanafuatilia hivi vitabu tano vya Musa na hata vitabu vingine, lakini walikuwa wanafuata sheria na kuangalia kabisa mtu asikiuke sheria hiyo. Yaani kama imeandikwa kwamba usiibe na usiibe. Ikiwa wamesema kwamba usifanye hivi na ukumbuke siku ya Mungu, yaani na ni hivyo. Usivunje hata amri mojawapo ambayo Mungu aliweza kuwapa. Wao walikuwa wanategemea, wanachungulia sana mwanadamu. Kila mtu mahali alipokuwa anakwenda ni lazima alikuwa anachunguliwa. Jinsi ulikuwa unavaa, jinsi ulikuwa unatembea, mwenendo wako, kama unastahili kabisa kuitwa Myahudi, wala kama haukuwa unatembea tofauti na Myahudi. Na hao walikutana sana, walipokutana na Yesu wakati mwingine walipata shida sana. Hao ni Mafarisayo. Yesu alipowaponya watu siku ya Sabato, walimuita kwamba huyu si mwana wa Mungu. Wakabishana sana, wakasema huyu ni mwana wa Mungu wa aina gani ambaye anafanya kazi siku ya Sabato, siku ya Mungu? Huyu ni mwana wa Mungu wa aina gani ambaye anakula chakula na hawa watenda dhambi? Huyu ni mtu wa aina gani ambaye anafanya vitu siku ya Sabato? Na hapo walikutana sana na malumbano, kwa sababu walikutana naye Yesu ni mwana wa Mungu, alikuwa anawajibu sawa sawa. Na hapa ndipo maana tumefika hapa, anasema kwamba eti Mafarisayo waliposikia kwamba eti amewafumba kinywa wale Masadukayo, wakasema sasa huyu kama amewafumba vinywa hawa Masadukayo, sasa na sisi tufanye namna gani? Kumbe tujiunge nao ili tufanye kundi moja, tuwaulize, tumuulize mara tuangalie kama taweza. Wale wenye sheria na Masadukayo wakasema basi tujiunge, tufanye kundi moja kubwa, labda tutakuwa na nguvu ili tuangalie jinsi ya kumwangusha. Na ni hapa walikutana na Yesu, na ndipo waliweza kumuuliza, wakasema basi tumuulize swali, ili swali akiliweza basi. Lakini jambo nzuri ambalo linanifurahisha sana kusikia kwamba walimuita mwalimu, walimwamini kwamba ni mwalimu, hiyo inatosha. Wakasema, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Ni amri ipi iliyo kuu? Naye mwalimu akawajibu, eti akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na akasema 38, hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Kumpenda Mungu ni amri iliyo kuu na ya kwanza. Sasa hapa neno la maana ambalo tunaweza kufanya katika maisha yetu ni kumpenda Mungu na watu. Kumpenda Mungu na watu. Haiko vigumu. Hakuna kitu kingine ambacho naweza kukifanya.
Katika kitabu hiki, Biblia hii tunayoisoma, ukiweza hayo mambo mawili, basi unaweza mengine yote. Ukiweza maneno hayo mawili, kumpenda Mungu na upende watu, basi inatosha. Hakuna mambo mengine mapya ambayo naweza kukuhubiri nikuambie fanya hivi, fanya. Ukiweza hayo mawili, umeyaweza yote. Kumpenda Mungu ni msingi, neno la msingi zaidi. Kumpenda Mungu ni msingi wa mambo yote. Upendo wetu kwa Mungu na upendo wetu kwa wanadamu. Ikiwa tunaingia hapa kanisani, tunakuja hapa, kuna upendo ambao ulitusukuma tuje kanisani. Ni kwa sababu tunampenda Mungu, tunasema twende kanisani tumwabudu Mungu, na tunaamini ya kwamba yupo. Huwezi kufata mtu ambaye unajua kwamba hayupo. Tunamfuata mtu ambaye tunajua kwamba yupo. Na ndio maana tunakuja hapa, tunajua ya kwamba tunaingia kanisani kwenda kumtafuta Mungu ambaye yupo. Na upendo wake unatuvuta sana kuja kwake kumtafuta. Upendo wake unatusaidia sana kunyenyekea mbele zake. Upendo wake unatusaidia sana kuwa makini na mambo yote tunayoyafanya. Na upendo wetu kwa Mungu usiwe wa kubakilia tu kwenye midomo tu, hapana. Uwe upendo wetu ambao tunautoa kwa maneno na kwa matendo pia. Yasiwe tu maneno tunasema tu kinywani mwetu tu kwamba nampenda Mungu, namjua Mungu, lakini ikose kuonekana kwa matendo. Hapana. Ionekane kwa maneno yako na pia kwa matendo yako na kwa mwenendo wako, tabia zako zionyeshe ya kwamba kweli huyu ni mtu ambaye anamtii Mungu. Ikiwa unamtii Mungu, huwa unamuogopa. Ikiwa unampenda mtu, huwa haumtendei kitu kibaya. Ikiwa unampenda mwenzenu, huwa unamheshimu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza kinatuonyesha kabisa mwangaza. Kitabu cha Wakorinto ni mfano cha Wakorinto, kitabu cha kwanza cha Korinto 13. Hapo inatufundisha mambo mengi sana. Inatuonyesha upendo ni nini. Inatuonyesha kwamba mambo yote tunayoyafanya, tunapoyafanya kwa upendo, ndiyo yana thamani. Lakini eti ningejitoa kahaba, ningejitoa sijui mnitoe mwili wangu kwa ajili ya mtu mwingine, kama sina upendo ni bure. Eti ningechukua hata mwili wangu ni ukatekate kwa ajili ya mtu mwingine, kama sina upendo ni bure. Eti hata ungejitoa kafara kwa mtu mwingine kwa sababu, lakini kama hauna upendo ni bure. Yaani neno sana la thamani ni hii, upendo wetu, umpende Mungu. Na iwe ni kitu ambacho kinatoka ndani. Hapana kusema tu.
Onyesha upendo wako kwa maneno na kwa matendo pia. Lakini ukisema tu kwamba mnakaa na mke wako, mnakaa na mume wako nyumbani, na kupenda sheria na kupenda, inabakia tu kinywani, lakini mwenendo isionekane, matendo yako isionekane, ni bure. Wewe unavyoifanya vyote mwenzio anaviona kwamba ni anaona kama ni mavi tu. Ndio maana utakuja kushtuka siku moja utaambiwa kwamba wewe na wewe sasa ni mwanaume gani? Na wewe sasa ni mke gani hapa mwa hii nyumba? Kwanza una kazi gani mwa hii nyumba? Ukisikia maneno kama haya yanaanza kutoka kinywani mwa mmoja wenu ambaye mnakaa pamoja, ujue ya kwamba hapa kuna sababu. Ujue ya kwamba hapa huyu mtu ameona kwamba hamna upendo. Baba fulani nisaidie na hii kitu. Mimi sina muda. Baba fulani nisaidie. Mama fulani ningetaka, bwana. Na majibu anaona kama majibu yako ambayo unayopana, majibu yanaumiza, yanakata. Anasema basi huyu ananiongelesha kama vile mtumwa, ananiongelesha kama vile sijui mtu wa aina gani. Kwa sababu katika maneno yako mwenzenu haoni chumvi ndani. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba eti na maneno yenu yakoleye chumvi, yakoleye munyu. Yaani maneno ambayo tunayoyatamka mbele ya wenzetu, wale tunakaa nao, wale tunakutana nao, yasiwe mambo ya kukata. Kuna mtu anakuambia neno, unasikia kwamba linagonga kwenye roho kabisa, linapasua, linakata kabisa moyo, unasikia kwamba unavunjika. Unasema kweli huyu mtu anaweza kuniambia maneno kama haya? Haya maneno yametokea wapi? Imewezekanaje mtu kama huyu anaambia maneno kama haya? Sikukuwa nawazia kwamba huyu mtu angeliweza kusema maneno kama haya. Unasikia yanakuvunja moyo. Maneno tu. Yaani maneno yote tunayoyafanya, tunapoyafanya bila upendo ni bure. Ni bure. Tukisoma Mithali 4:23 inatuambia kwamba eti linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana hapo ndipo kunakotoka chemchemu za uzima. Ulinde sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, eti maana huko ndiko kunakotoka chemchemu za uzima. Hiyo ni Mithali. Msingi wa upendo. Msingi wa upendo wetu ni moyo. Kwa maana katika moyo wetu ndiko kutoka kwa uzima. Yale unayoyatamka kwa mtu yanatoka moyoni. Kuna wakati wengine tunapoongea moyo, watu wanafikiri kwamba labda tunaongelea roho. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna moyo na roho. Roho ambayo tunayo ndani yetu ni roho ya kimwili ambayo Mungu alitupatia na akaweka mo mishipa ya kusaidia kutumia kuzungusha damu ndani ya mwili. Hiyo ni roho ambayo imo ndani mwetu. Inazungusha mishipa, inasaidia damu yetu kutumika vizuri. Hiyo ni roho ya nyama. Lakini moyo ni kitu ambacho hakionekani kwa macho. Ni mambo yamo ndani ya mtu, hayaonekani kwa mtu, hayaonekani kwa macho, lakini yanaonekana kwa matendo, yanaonekana kwa kuangalia kwetu, kwa mawazo yetu.
Ndio inaonyesha kwamba huyu mtu anafurahi. Hiyo ndio moyo tunayosema, kulinda moyo. Tunapofikiri, tunapowaza, tunapoongea, hayo ni mambo yanaonekana ndani ya moyo wetu. Matendo yetu yanaonekana kwamba kweli huyu mtu ametenda hivi, anafurahi. Utamuona mtu anajaa furaha, inakuonyesha, unahisia, unaona kwamba kuna kitu kizuri huyu mtu amepata. Kweli tunapoona, tunaona kwa macho, lakini kinachopenda ni moyo. Utawakuta watu wanatembea njiani, labda iko na mke wake, lakini anafika mbele anakutana na mtu mwingine, kama ni msichana sijui kama ni mvulana, unaona anageuka, anaangalia tena, na yule mtu mwingine naye pia anampigia macho, anaenda dakika mbili tena unaona anageuka. Sasa kuna mwingine atapita na kaa kabisa, unaona na macho na fikira zote zinaingia, mpaka yule mwingine wako naye anaanza kumsukuma, uko naangalia nini? Twende. Mshakaona kuta watu ambao wanagongwa au wanagongana na mtu mwingine kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambacho kilimsababisha, alikuwa anakuwa na reve. Sasa utafikiri huyo mtu alikuwa na reve nini? Ni kitu gani zaidi alikiona kizuri? Kuna kitu ambacho kilifurahisha moyo wake, kilisababisha apoteze na fahamu, apoteze na vyote ambavyo alikuwa anavifanya, mwelekeo wake unaelekea pale. Ni kitu ambacho kinakaa ndani ya mtu. Na ndio maana watu kabla waje waoane wanakuwa kwanza wamependana kimacho tu, wamependana mbele, kabla waje waongee waseme kwamba ninakupenda, anakuwa tayari kwanza ndani ya moyo wake alishapenda, na anasema kwamba huyu ningelikuwa vema niolewe na huyu. Inaanzaga kwanza kwa macho, lakini inaambukiza moyo. Moyo ndio unafurahi na moyo ndio unapendezwa, na moyo kishapendezwa basi huwezi kuweka mpaka, huwezi kusimamisha. Moyo ikipenda inapenda vibaya sana. Ndipo utakuta watu wengine, kuna watu wengine wanakufa kwa sababu ya upendo. Moyo wao ulienda mbali sana, ukapenda zaidi. Moyo wetu ndio centrum, inakuwa kama vile ni control ambayo inaongoza mwili wote. Moyo niko sa vile ni centrum ambayo tuko nayo, sa vile ni control ambayo inasababisha viungo vyote vifanye kazi. Ukikutana na mtu ambaye haupendi, moyo wako unapita tu, hauwezi kuangalia, hauwezi kugeuka. Ukiona kitu ambacho hukipendi unaruka. Lakini kama kuna kitu ambacho umekipenda kwenye simu, utaona na mtu na kichwa na macho anaingia pale, hatoki, anafungiwa pale. Kwa nini huyu mtu amefungiwa hapa? Kuna kitu ambacho kimefurahisha moyo wake. Lakini kila ambacho kimfurahisha anaruka kabisa, anaruka anaenda. Hao ni wanadamu. Ni kama vile tunatumikisha hizi datu wala hizi simu, lakini tuko kontrole na watu wengine wa mbali. Juzi nitaka kutumikisha simu yangu, nataka kuita watu, wananiambia hawezi ringa tena, hawezi kumuita mtu, hawezi kufanya nini. Nikajaribu nikasema acha niulize watu wa Abonemange waniambie ni kwa nini simu yangu mimi haiwezi kupiga tena, haiwezi kumuita mtu, wala mtu hawezi kunipigia tena simu.
Lakini hapo walishanitumia barua tangia mbele, wananiandikia wanaambia kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 na wale sijui tarehe kama ni ngapi mwezi wa 11 simu yako haitafanya tena kazi. Yaani mtu mwenye yuko na hii Huawei Pro 30 eti haitafanya tena kazi. Unaweza kubakia nayo, wala unaweza tu kuslenga boti, unaweza kutupa, sababu haitafanya kazi. Muda wake umespire, muda wake umeisha. Nikapuuzia, nikasema labda hawa nao ni wafanya biashara wanataka tu ninunue simu zao za mpya. Wakanitumia simu zingine, unaweza kununua hii, unaweza kununua hii. Nasema mimi sina bezo ya kununua simu, simu yangu inafanya kazi ni nzuri, kwa nini ninunue simu nyingine? Lakini cha kushangaza, ilipofika siku najaribu kufanya hivi, hamna. Bahati inabakia tu WhatsApp, mtu anaweza kuniandikia, naweza kumwandikia, naweza kutuma SMS, naweza kutuma, lakini kusema niite, Nikawaita nikawauliza, sasa kwa nini simu yangu haifanyi kazi? Wakaniambia sasa simu yako kama haiwezi kuita polisi, hizo simu zote kama hauwezi kuita 884 112, yaani hizo simu zote zimefungwa, hauwezi tena kuitumikisha. Ambia sasa mambo ya polisi na mambo yangu ya simu vina kazi gani? Akasema ni hivyo tu, wameamua hivyo tu. Na hizo simu zote, watu wote wenye wako nazo simu zimekuwa cancel. Yaani ni kutupa tu. Basi nashukuru Mungu sababu ningali na Biblia ndani, naweza kufungua nikasoma. Lakini huwezi kuniitia kwa hii simu nikakuitika. Hey. Huawei. Hey. Huawei. Huwezi kumuita mtu. Hiyo kabisa vimeisha. Haina soko tena. Na ndio maana utaona kwenye grupe nimeongezea namba yangu ya kazi, sababu najua ikiwa mtu hawezi kunipata hapa, nikahamisha manani zangu api zote nilikuwa nazo nikaweka msimu ya kazi ili nisipoteze kitu. Unaona? Kuna mtu mwingine anajere maisha ya watu wengine. Haiko hapa, haumuoni, lakini anajere maisha yetu. Na moyo nayo ni hiyo ndani mwetu, inajere miili yetu yote, inajere viungo vyetu vyote, inatumia mkono. Kama unajitupa, mkono wetu unachukua kitu ambacho moyo wetu unapenda. Mkono wetu hauchukui kitu ambacho moyo wetu haupendi. Moyo unawakilisha nini katika maisha yetu? Tunaongea ni juu ya mambo ya ndani. Biblia inaongea mambo ya ndani, haiongei mambo ya nje. Kabla mtu atende kitu, na kwa kwanza inatokana na moyo wake. Unaanza sasa kufikiri, ningefanya hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, lakini moyo kwanza ndio umefurahi kwamba leo ningefanya hiki, leo ningefanya hiki, leo ningefanya hiki. Inatokana na moyo. Kama moyo wetu haufurahi, basi na mwili wote unakuwa haufurahi. Kama jinsi nimetoka kusema, ni chumba chetu cha udhibiti wa ndani ambacho kinatawala utu wetu wa ndani. Yaani inatawala utu wetu wote wa ndani. Moyo ni hivyo.
Ndiyo tunataka kwenda kumaliza. Mungu ni tofauti na mwanadamu. Kupenda kwa Mungu na mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Mungu anapompenda mwanadamu, anapenda matendo na mwenendo. Lakini sisi wanadamu tunafanya tofauti. Tunapenda sura bila kuyaona matendo. Kabla umuoe mtu wala kabla umuolewe na mtu, unapenda kwanza sura. Na ile sura inakufurahisha, unasema basi huyu ningependa kukaa naye. Unamchukua, unamweka nyumbani. Mwisho sasa ndo unakuja kuanza kujuta unapoanza kuona matendo. Njoo moyo wako unaanza kunguna, moyo wako unaanza kuonekana kwamba unazofika. Ndipo tunaanza kumuuliza Mungu, kwa nini ulijua kwamba haya yatakuwa hivi haukuniambia? Sasa Mungu angekuambia nini? Je, wewe mbele ya kufanya kitu ulimuuliza Mungu? Labda Mungu angekuchagulia mwanamke mwingine, ungesema mimi simpendi. Juu kwa nini unapenda sura? Unapenda sura, unapenda maumbile, unapenda jinsi mtu ameumbika, lakini hujui siri ya mambo ambayo yamo ndani ya mtu. Na hiyo ndo hatari. Sasa unapokuja kukaa naye ndo unaanza kujuta, unaanza kusema Mungu, basi sijui nimekufanya nini. Unaanza maombi wapi? Unaanza maombi wapi? Unakimbia sijui kwa mtumishi wa Mungu akusaidie kuomba, haviendeki. Kwa sababu ya nini? Nyinyi wote hakuna mtu aliuliza Mungu. Mulienda kichwa kichwa, ulipenda kwa macho na moyo ukafurahi na ukakamata uamuzi na ukasema basi. Hata marafiki walikuingilia wakakwambia huyo siye mtu, sisi tunakaa naye tunamjua tabia zake. Kabla hujakamata uamuzi wowote, mchunguze. Unasema mimi tayari nishamchunguza, nishamaliza, nishapenda, siwezi geuka. Wanajaribu kukuambia wazazi wakusaidie. Wazazi wakitaka kuingilia, unataka kuniingilia kwa nini? Eti wazazi wanataka kukuingilia kwa nini? Sababu moyo wako umependa. Mama, huyo si hiyo mwanaume, unasema mimi tayari tumeshamaliza. Okay, basi endelea safari. Mwisho ndo unakuja kuvunjika moyo. Ningelisikia shauri ya wazazi, ningesikia shauri ya marafiki, ningetafuta kwanza Mungu, nimuuliza nionyeshe. Inakuwa ni nyuma. Kwa sababu moyo wetu unapopenda unapenda vibaya. Lakini Mungu ni tofauti. Mungu alipomchagua Daudi hakuangalia sura. Na alimwambia baba yake, Mungu alimwambia wakati atafuta kuchagua mfalme wa Israeli, alimtuma mtu, akamtuma Samueli, nenda kwa Yese ukambarikie mpenzi wangu ambaye nampenda atakayeongoza Israeli. Samueli akaenda kwa Yese, lakini Yese yeye kufatana na yeye anapenda sura, akachukua watoto wake wale ambao naona kwamba huyu kabisa ni mtu wa ujuzi, amesoma sana, ana mwelekeo mzuri, ana sura nzuri, nafikiri Mungu naye atampenda. Lakini Mungu sio hivyo. Tusome Samueli, twende kumaliza. Samueli wa kwanza 16:7. Kitabu cha kwanza cha Samueli 16:7. Neno la Mungu tusikie linasema nini hapa. Eti lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nchi, bali Bwana huutazama moyo. Wanadamu huangalia sura ya nchi, lakini Bwana huutazama moyo. Na ni hapa ukiangalia 8 utaona eti ndipo Yese akamuita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Yese akaanza kuchukua watoto wake wale ambao kabisa anajua kwamba hawa wana ujuzi, anawapitisha mbele hadi amefikisha watoto 7. Mungu anamwambia hawa hakuna kati ya hawa ambaye naona kwamba ananifurahisha mimi Mungu. 9 anasema ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyo. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mwanadamu ni hivyo. Mungu alikuwa na shabaha ya Daudi ambaye alikuwa anachunga mifugo. Moyo wake umemfurahisha, akasema kwamba Daudi ndiye mwana ambaye ninayependezwa naye, sababu najua ananipenda sana, anaimba nyimbo nzuri kwa ajili yangu, ananifurahisha sana moyo wangu. Daudi ndiye ambaye ninamchagua. Lakini Yese yeye alichukua wale ambao anajua kwamba hawa walisoma sana. Huyu Daudi kwanza hakwenda shule, sijui Daudi hana sijui nini. Umfuga kondoo sasa naye atafanya nini? Atatawala namna gani? Itawezekanaje kutawala watu? Mtu wa chini sana, mfuga kondoo. Ndio Mungu akamwambia Samueli, hule mtoto mdogo ambaye anapendezwa naye. Ndiyo maana Samueli alimuuliza baba yake tena wa Daudi, akamuuliza Yese, je, hauna mtoto mwingine? Kwa maana Mungu ananiambia kwamba kati ya hawa wote 7 ambao mwapitisha hakuna hata mmoja ambaye anampendeza Mungu, iwapo wana sura nzuri. Na Daudi pia hakukuwa na sura nzuri mbaya, alikuwa katoto kadogo, lakini kana sura yake nzuri, kekundu, lakini hana uwerevu wa masomo wa nini, lakini Mungu alikapenda. Basi mwisho baba akasema, ya niko na kengine kanachungaga mbuzi, si niko kengine kanachungaga kondoo, lakini kaka huko porini huko. Hey, huko na mwingine, mbona sasa anachunga kondoo huko kwa mbali? Yesu akasema, Mungu, Samuel akasema kama ni hivyo, ili tusipoteze muda, ukiendelea kusoma hapo utasema, akamwambia ili tusipoteze muda, tuma watu waende kumchukua haraka. Tuma watu waende kumchukua haraka aje. Na wakatuma mtu kwenda kumchukua haraka ili aje. Na wakamleta Daudi. Alipofika mbele zao, akasema, Samuel akasema, ndiyo, huyu ndiye Bwana amemchagua. Basi akatuma mtu naye akamleta 12, akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Eti alikuwa mzuri, alikuwa mwekundu. Kwa Mungu yeye alikuwa mwekundu, alikuwa mzuri sana. Labda kwa wanadamu hawakuwa wanamuona kwamba ni mzuri, lakini kwa Mungu alimuona kwamba ni mzuri sana. Na wengine walisema, historia inatuambia kwamba Daudi kweli alikuwa mzuri, kijana mzuri sana. Lakini alikuwa mzuri kwa sura, hata kwa matendo yake. Na ndio maana Mungu alimchagua. Akasema, akamwambia Samueli, simama umupake mafuta huyu.
Sasa wewe kama mzazi unajisikiaje? Wewe kama mzazi unafanyaga upendeleo mbele ya watoto wako, utajisikiaje? Nikukubali matokeo. Wandugu zake wote ambao walikuwa hapo basi wakasikia kufezeheka. Wajisikia kufezeheka kusema kwamba kweli watu wote saba huyu kapetia akandoka anapita. Na ni hivyo Mungu anapenda mapendo, anataka, anaangalia moyo wa mtu, matendo ya mtu. Lakini mwanadamu eti sisi tunaangalia sura, tunaangalia mtu jinsi iko ameumbika, hiyo ndio tutafurahishwa nayo. Ni tofauti na Mungu. Basi kwa hiyo sijui wewe unaona wanadamu, unaona watu namna gani? Upendo wako mbele ya Mungu iko namna gani? Moyo wako ni nini zaidi na kuvutia? Unavutiwa na mambo ya ulimwengu wala unavutiwa sana na mambo ya Mungu? Mimi huwa napenda sana kuambia wa vijana, sisi wa vijana na wa baba wa mama ambao walishaolewa, tuachane sasa na kuangalia angalia. Tulisha spire. Hey. Tuache sana vijana waangalie bandugu. Sisi muda wetu ulishaisha. Tulisha expire. Tukubali kama hii simu yangu imexpire, sitaitengeneza ikubali tena kukubalika. Tunaangalia kwa sababu macho yameumbiwa juu ya kuangalia, lakini tusipelekwe muda tena na mambo kama hayo. Kama namwangalia mtoto wako nasema, hey, huyu ningependa kuwe mwalikazi yangu. Sawa, angalia. Hey, huyu ningependa awe mwalikazi wangu, wala ningependa akuwe sijui mwiko wangu. Ni vizuri, unaweza kuangalia. Lakini sena kwamba ungali unaangalia utafute, hakuna cha kuangalia. Kama unataka kumtumikia Mungu na kufanya mabadiliko katika maisha ya watu, moyo wako ni wa maana sana. Ujue jinsi utachagua watu, ujue jinsi utatumika na watu. Usiangalie watu kwa sura. Kama wenzetu wanapoajiri watu wanaangalia kwanza kwa sura, wanasema ha, huyu ni Mswedish. Kuna wakubwa wako hivyo. Mbele tajiri mtu anaangalia wewe ni Mswedish na anajuta. Unasema hata kama utapita kwa interview to do ni kawaida tu, ni kujaza tu maformalite upite uende. Lakini anajua kwamba hapa tunahitaji mtu wa hivi. Hata ungelikuja na masomo ya aina gani hakujali. Kwa sababu mwelekeo wake ni nini? Anataka Swedish. Na kuna mwingine anaangalia matendo, anasema huyu, sisi tunatafuta mtu, hatuangalii sura ya mtu. Tunahitaji mtu mwenye anaweza kazi. Uwe Mwafrika, uwe sijui Mwarabu, uwe wa wapi, huyu ndiye mtu tunahitaji ambaye atafanya kazi yetu. Basi na ukianguka mwa ile kriteria, basi watakuajiri. Hivyo. Lakini kuna wengine hata uanguke mkriteria ya aina gani, ungeonyesha makaratasi zote za masomo ulisomaka, bana yaweka nyuma. Bana yaweka nyuma. Bana kamata mtu hata mwenye ulikuwa unasema kwamba huyu bana, huyu ni mwanafunzi wangu, mbona huyu ni mtu wa chini sana. Ne, hawa
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.